Uko na nduthi? Sawa.
Tumepata shida, leo ni siku ya tatu, na shida kaunti inasema tulipe, ni kama kusema ushuru, kwa sababu tunalipa kwa highway haje. Haya, sisi wenyewe tumepata shida, hakuna hoteli, hakuna choo, tunaenda kwa mahindi ya watu ambapo hatujapata usaidizi, lakini sasa tumeamua barabara tumefunga mpaka kieleweke. Kama kuna wale wanaweza kutusaidia mpaka waje hapa, hakuna barabara tutafungua. Naweza toka Kimaiti nikuje Kocholia nikuje Nihare, haiwezekani. Vile hawa Busia wanataka tulipe barabara ya Kena. What about the other counties? Mimi naweza tamani hata koti moja aanzie hapa Eldoret, aanze hata sisi tuendelee basi, maro yote kila kaunti tukiingia ikuwe inalipa. Hatukatai kama ipitishwe Kenya nzima basi tukuwe nalipa kila kaunti, sio Busia.
Ukiangalia 400, mimi mwenyewe tunapika kwa gari, omena kwa gari haiondoki. Utalipa 400 vipi na tajiri ajui? Hiyo 400 ya dereva au ya tajiri? Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, anatuambia tulipie pesa 400. Leo tulipe 400 kwa hii kaunti. Kesho Bungoma nayo ianze tulipe 400. Kesho kutwa nini Kakamega tulipe. Kuanzia hapa mpaka Mombasa ni kaunti 13. 400 400 hiyo ni 5,200 bila shaka. Hizo pesa za dereva atazipata wapi za kulipa pesa? Wala kila kaunti ikiona hivi ita nini? Ushaona? Kwa hivyo sasa sisi kama madereva walala hoi, maana tusi walala hoi, maana tunalala kwa magari, hii barabara haina choo, anakuambia choo Kocholia, hata mimi sijaiona, sijaonyeshwa, sijaonyeshwa barua kwamba kuna choo mahali fulani. Kwa hivyo sisi tuna kitu tunataka. Ikiwa ataka kulipishwa, walipishe matajiri waweke kwa document ndani. Si mimi au matajiri wajuane na matajiri, kila kaunti alipe na matajiri. Lakini sisi hatuna pesa ya kulipa hii kaunti. Maana sisi wanyonge na kila kitu. Corona tunaletewa madereva. Kila ugonjwa sahi, hata ukimwi unaamua dereva. Sababu dereva kila kitu anabeba. Kwa hivyo sisi hatuna nguvu ya kuforce, lakini sisi hatuondoki, tunafunga barabara, tunaweka gari sababu hatuna mahali ya kwenda. Hatuwezi weka chini, utalipa 800. Hiyo hapo kwa barabara unalipa 400. Ukiweka parking si 800, si 800 ni 1000 hiyo. Sasa hatuwezi weka kando, tunabaki kwa barabara.
Kama kitu ingekuwa na mpangilio wangepanga waseme notice kama ya 6 months, matajiri wajipange. Na hiyo kitu ilikuwa imelipiwa kwa ofisi, dereva anakuja na document yake anaoneshana kama amepita. Sasa wanaamka tu asubuhi na kuweka roadblock na kufunga barabara, hata kuna gari umetoboa mguu pale. Dereva amekuja wakarusha ikatoboa mguu ya mbele. Hiyo hasara itaenda kwa nani? Dereva mwenyewe shida, kulala shida, choo shida, kukula shida.
Nikasema nikilipa hii pesa na bataniuliza hii pesa ulizilipa kivipi? Na Kongo na haina receipt na mimi naenda mbali Kongo.
Hata haina stamp.
Haina stamp.
Which has come to assess the challenges that there could be at this particular position since we started implementing collection of entry fees for trucks within the county government of Busia, and that is for the two municipalities of Malaba and Busia. We started implementing this particular tax yesterday after giving sufficient notice to the truckers and all the stakeholders. Let us make it clear that what we are enforcing is entry fees as opposed to trailer park fees. And the entry fees is part of our Finance Act 2023. So the reason why we are here is just to see what could be the holdup, because we have been told since last night a bit of resistance from our partners, the truckers, and that's why we are here. We have just had a very successful meeting involving representatives of the truckers, the security agencies, and the county government. And we have agreed on the few areas that we require to address as a county, which is basically in terms of number one, finding a suitable location where we will put this checkpoint. Number two, To just make sure that there are sufficient facilities in terms of the ablution blocks. And number three is to provide sufficient information for purposes of compliance. Court order stopping the operationalization of that law. The assumption is that there will be compliance. And we have requested and begged our partners to communicate to their bosses that there is a law here to which they must comply. And we have received that assurance. So we want to look at it from the better side of things, which is compliance.
If there is no any court order and the act has been passed by the county government, we shall go on. So there is no resistance here, and all shall be.
Uko na nduthi? Sawa.
Wakubaliane wenyewe kwa wenyewe. Maana ile pesa ikitoka, iko pengine kwa producer ama iko pande nyingine. Yaani ikikuja pale tayari ndio na mabosi mango.
Acha kuleta mchezo.
Maelewano hakuna kabisa.
Hakuna maelewano.
Wewe angalia hapo huko kote magari zimejaa.
Otuoma amekuwa hapa, ako na macho ine. Kwa nini yeye mbona hawezi kushuka ndani ya gari na ako na macho ine?